Mzee, kwa majina yako unajulikana kama nani?
Yes,
Ulizaliwa lini? Wewe ni mtoto wa nani?
mimi ninaitwa Eric Mbati, mtoto wa marehemu Namema Indeku. Nilizaliwa 1968 Ebisiralo Ematenje. Sisi ni wa ukoo wa Malumbe. Tulizaliwa kwa nyumba kubwa, tulikuwa na marehemu Samson Nyawate, akawa na Rosilan Mukhwana na akawa na Doris Habwe. Hiyo ni nyumba kubwa. Nyumba yetu ndogo tulikuwa na kwa mimi Eric Mbati, Jason Ombuoro, tukawa na Asami na Abuao.
Yeah. Na huyu mzee Namema baba yako naye unaweza kumbuka alizaliwa mwaka gani na wazazi wake walikuwa wanaitwa nani na walikuwa wanatoka wapi?
Kukumbuka mwaka siwezi nikajua sana, maana nimekuja kumjua nikiwa kwa darasa la pili la tatu, lakini mzazi shosho alikuwa anaitwa Anindo, na kukaa, yani babu yangu alikuwa anaitwa Ezekia Indeku.
Yes. Anindo. Indeku.
Alikuwa anaitwa Indeku.
Yeah. Na huyu dada yako Doris Habwe mwenye ni kuhu yangu, ni historia gani unamjua?
Historia ya Habwe jinsi nilivyoisikia watu wakisema alikuwa mama mkarimu. Namba 2, hange waacha mtu awe bachelor. Alikuwa anajaribu mpaka kama ni msichana anamtafutia kijana, kama kijana anamtafutia msichana tu. Tena alikuwako na matibabu yale ambao Mungu alikuwa amemuonyesha, alikuwa anasaidia sana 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 kwa watoto wadogo.
Yes. Yes.
Lakini tena alikuwa mkarimu sana hata kwa moyo wa kukaribisha wageni.
Yes. Na uko na historia yote kuhusu mama yake
Mama yake
na usichana wake wa huyu Doris Habwe?
Doris ni vile nimekuambia, walisema ya kwamba alikuwa msichana wa roho ya unyenyekevu, roho ya amani, alikuwa mpenda watu, tena mkarimu kabisa, nena mtu wa mawaidha. Namba 2, shosho au mama yake ambaye alimzaa ambayo ni Anindo, historia yake ninamjua tu kama mama mkubwa, tena alikuwa mkarimu.
Yes.
Alikuwa mama mkarimu, maana angekuwa na roho chafu hange shikana na mama wangu mdogo.
Yeah. Na huyu Namema, historia yake kidogo, vile watu ulisikia hapa, alikuwa kazi yake ilikuwa nini? Alikuwa mtu na kupenda kanisa, tabia yake ilikuwa na haja?
Baba alikuwa mnyenyekevu, tena aligusa hata wajukuu. Wajukuu walikuwa wanalelewa kwa boma yetu hata mpaka wanaoa. Alikuwa mtu wa kuguza wajukuu, tena alipenda watoto wote. Namba 2, kazi yake ilikuwa ya bucha.
Bucha alikuwa
Ilikuwa ya butchery. Ng'ombe zikichinjwa, yeye anatoa tena zile nyama kwa ngozi, zingine anauza, zingine tunakula za kinyumbani. Alafu tena alikuwa mkulima. Namba 3 akawa mtu wa kuvuka kuku sana. Namba 4 alikuwa mtu wa kuvuka hii sisi mjirangu ambwe.
Oh, Chisindu, Chisindu.
Yeah. Alikuwa mtu wa kuvuka hizo zaidi sana sana. Yeah.
Na watoto wa Doris Habwe ni wagani unaelewa mzuri na uko na historia yao mzuri?
Sana sana wale ambao naelewa, wale ambao niliona ni number 1, Andewa alikuwa akiwa wa nyuma, kawa na Owuya:Owuya, marehemu Owuya:Owuya, tukawa na marehemu Redi, tukawa na marehemu Ambuli.
Yeah.
Na wote walikuwa wakarimu, hata wakaribisha watu. Hata huyu Owuya:Owuya nakumbuka Siku moja alifanya sisi tukajua Uganda, alikuwa anakaa Entebbe.
Yes.
Sasa akachukua jamii ya kwetu, akachukua mama Asami na bwana yake Chitwa, akawapeleka Uganda.
Yes.
Ikafanya tukajua Uganda hata sisi pia, maana mimi nilikuwa mlezi wa Asami kwa watoto wake.
Yeah. Yeah. Na ni kitu gani unaweza elezea ukoo wa dada yako Doris Habwe, we mmoja mwenye ulitoka kwa jamii ya Habwe, ni kitu gani, neno gani la busara unaweza waelezea?
Yeah. Yes. Sasa neno la busara, tulikuwa na kijana mmoja Owuya:Owuya. Alikuwa wakati Mungu alikuwa amembariki, alikuwa anajali ukoo wa mama yake sana. Hata kama tuseme mtu amelemewa nyumba kujenga, anachangia hata kununua mabati kidogo, anafanya wajomba wanajenga au wanapata chakula.
Asante sana kwa nafasi hiyo umechukua kuongea na sisi. Mungu akubariki sana.
Yeah.
Umenisaidia, umenitembeza kwa maboma yote, umenitafutia picha na umesema pia utaendelea kutafuta picha zenye zitatusaidia kuwa na historia ya nyanya yetu Doris.
Yes. Yes. Yeah.
Juu hapa ndio alizaliwa, hiki ndio kiini ya jamii yetu yote ya Doris Habwe.
Yeah, kabisa. Yeah.
Asante na Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akubariki.
Yeah. Yeah.
Asante.
Hata nami pia nimerudisha shukurani, kwa maana sio rahisi mtu kutafuta historia ya zamani, na ukiwa mjukuu wa Doris Elisha, wacha neema ya Bwana ikutawale na hata itawale wale wengine kupitia kwako ifikia hata wajukuu wengine wa Doris Habwe. Na mahali Doris amelala, amani ya Bwana iwe na bomi la Doris, wakiwa na wajukuu hata watoto wale walisalia wakina Ndewa wao wazima.
Yes.
Maana ni mzuri kukutembelea. Wakati umetutembelea tumeona enzi za zamani, yani tumekumbuka kumbe kuna watu mahali wanaweza kumbuka mahali watoka. Hata Wanaisraeli walikumbuka Kanani, mahali watoka Kanani wakiwa Misri.
Yeah.
So tumesema asante kututembelea. Haikuangi rahisi tena, watu wengi nyakati hizi wamesahau mambo ya ukoo. Unakuta mtoto ameoleka hapa kule, wanaoana, yani watu wamesahau mambo ya ukoo. So katika hali ya kufuatilia mambo ya ukoo, mimi nimesema asante. Neema ya Bwana ikutawale na wewe uwe na imani kama ya shosho yako Doris. Paulo akaambia Timotheo, uige imani iliyokuwa ya Lois. So kama wewe utachukua imani ya Doris Habwe, alikuwa mama wa imani, alikupenda kanisa mpaka mama yako marehemu akawa deaconess wa kanisa la Kipentekote Butuku.
Yeah. Yeah.
So shikilia hiyo imani ya mama shosho Doris Habwe pamoja na ya mama wako.
Yeah. Asante sana, umenikumbusha jambo moja karibu nisahau.
Yes.
Juu Doris aliishi na kazaa watoto wenye walizaa sisi juu ya ile imani alikuwa nayo kwa kanisa, kupenda kanisa na kutegemea Mungu. Na mpaka saa hii naona wewe ni mhubiri, pia mimi ni mhubiri. Kwa ile boma ya Doris kuna watu wengi wameokoka, wanamtegemea Mungu.
Yeah.
Kwa na mema walikuwaje kwa mambo ya kumcha Mungu, mambo ya kanisa?
Mambo ya kumcha Mungu, nilipata number one, wazazi wa baba alikuwanga Church of God, wa kanisa la Church of God, mama akawa wa kanisa la Kipentekote. Na Ukristo ilikuwa tu kwa familia, yani tuko sisi na watu wa ukoo wa Malumbe. Na huyu ukoo sana sana ukiangalia kulikuwa na marehemu Sheme Shirima alikuwa mhubiri Malumbe wa ukoo wetu. Tukawa na mzee alikuwa anaitwa Magomago, alikuwa mhubiri wa Church of God. Shemu alikuwa mhubiri wa Pentecost. Tukawa na Jairo Asira, alikuwa pia mtu wa Church of God. Na babu yetu Indeku ambaye anaitwa Indeku, kwa kilugha ya Kinyore inasema alikuwanga mbiti.
Mbichi, yes.
Yeye ndiye alikuwa anafanya kwa viti kwa Basiraro. Alikuwanga mbiti. Sasa mbiti nayo ikaleta sasa Ukristo ikashika sehemu Shema akaleta kanisa la Pentecost kutoka Teriki. Na Magoma Gona akaenda Church of God. Tukawa na ndugu yake mwingine alikuwa anaitwa Shema Asira. Shema Asira naye alikuwa mhuduma wa Church of God. So babu wetu Ndeko alikuwa Ngombiti, alikuwa mtu wa yani wazee, jamii ikiwa na jambo, yeye ndiye alikuwa na wana sacrifice kama anaongea kwa hao kama mhubiri. Ndio anawapatia baraka za
Na kwa jamii ya Namema nakumbuka kulikuwa na kuhuu wangu wengine wa kutoka Msakami, Ebulonga, na hebu nipatie historia kidogo pamoja na uzao wao wenye unajua.
Sasa kwa jamii sasa uzao wa hapo kupatikana kwa Sagami, Roseline alikuwa dada yake marehemu Samson Nyawate, akaoleka Nyaita, na Asami akawa kwa nyumba ya Tufena na Mema. Tufena naye akaoleka Sagami Sabalu.
Yes.
Tukawa kulikuwa na mama mwingine alikuwa anaitwa mama yake George, alikuwa anaitwa mama yake George, mama yake alitoka Bronga huyu
Yes. Mamalira. Oh, mama yake yes. Okay. Oh, Achungo.
Achungo.
Achungo,
Achungo huyu anapatikana ya kwamba Baridi, wakati Baridi alikuwa angali hai, alioako msichana. Wakati alioa msichana kutoka Bulonga, alafu hapo ndio hao watu huyo mama naye alitoka Busiralo akaoleka Ebisikhale. Sasa Achungo anapatikana hapa kwa mama wake mzazi alitangulia kuwa Busiralo, ndio akatoka tena akaenda kuoleka Bulonga.
Yes. Okay. Na kila jamii hakukwangi tu na maneno mazuri. Ni visanga gani ama ni mambo gani yenye wewe kama Mzee Bati hukufurahia zenye ilifanyika kwa jamii yetu hii ya Namema?
Yeah. Sasa jamii yetu ilikuwa jamii ya neno, lakini kitu ambacho kilikuja kuharibu familia ni ulevi, mambo ya pombe.
Ulevi.
Lakini kwa ukoo wetu hasa ukisoma kabisa ni kama jamii ya Walawi, yani wa priests.
Yes.
Lakini sasa unajua mahali kuna barabara iliyo refu haikosi kona.
Haikosi kona.
Hey, so kitu ambacho tu kinaharibu jamii ni pombe, ulevi. Lakini sana sana watu wetu hawakuwa walevi sana.
Asante. Asante. Nashukuru sana. Jambo la mwisho kabisa kabla tumalize, chukua nafasi hii kuombea jamii na ukoo wa dada yako wa kule Muli. Najua wewe ni Mlawi. Baraka zako kama zile baraka za Laban ni za muhimu sana. Kama uko na neno moja naweza tusomea na nena baraka.
So,
Omba Mungu akubariki.
soma uko na Kiswahili hapo kwa simu yako?
Okay.
Nisomee kitabu cha Zaburi 19 mstari wa 14. Zaburi 19 mstari wa 14.
Zaburi 19.
Msingi ambalo ningependa hasa family kama jamii, neema ya Mungu ipeane kibali, awe mjukuu awe mzaliwa, bora tuna wa ukoo na mema.
Yes.
Kibali kipatikane kwa kila mmoja. Na hiyo kibali isiyo ya mwanadamu, iwe kibali ya Mwenyezi Mungu. Kama ni baraka, sote tunyunyiziwe baraka za Mwenyezi Mungu. Nasemaje?
Zaburi 19:14.
Daudi akasema kwa Zaburi 19:14,
Kandi urarinde, inasema maneno ya kinywa changu
Daudi akasema maneno ya kinywa changu, e Mwenyezi Mungu,
na mawazo ya moyo
na mawazo ya moyo wangu
pamoja na Yakubalike mbele yako.
Yakubalike mbele yako, imetosha.
Yes.
Ndio tunasema mimi kama mmoja wa ukoo na Mema au Malumbe, sana sana ukoo wa Namema, nasema jinsi Daudi alifika wakati akasema maneno ya kinywa changu, nami pia narudia kusema maneno ya vinywa vya ukoo wa Namema na mawazo ya kila mmoja, awe mjukuu awe mzaliwa wa Namema, yakapate kibali machoni pa Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes.
Yaani mahali hawa Namema hawakufika, mahali marehemu Oredi wala Dorsa hawakufika, wajukuu wakafike, hasa kupitia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Asante.
Baba wetu mfalme wa falme, kwa utatu tunakuenzi, tunakushukuru kwa dakika hii. Wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Yakobo na Isaka. Na kushukuru ni kwa ajili ya siku ya leo kuona mtumishi wako Elisha, mjukuu wa Dorse Habwe. Asante Baba kututembelea. Nasema ya kwamba mfalme wa falme, zingira jamii ya Namema mpaka kule Emoli katika boma la Dorse Habwe, akiwemo marehemu Oredi. Neema ikatoshe mfalme, zaidi ya yote baraka ni zako, utukufu ni wako. Unapowatenda mema, mimi nitasema ni asante. Zaidi ya yote, sisi wote tukiwa hai, wacha tuwe hai kwa kukusifu, na neno lako liwe msaada kwetu maishani mwetu usiku na mchana. Zaidi ya yote, mtumishi wako namwombea pamoja na mwenzake ambao wametembea naye kutoka sehemu ya Kakamega. Tende mema anaponena kwa watu waliosoma na wasiosoma. Mungu wa Israeli, wewe ni mfalme uliotumika kwa mtumishi wako Musa, ukatumika hata kwa watumishi wako wakina Paul, wakina Petero. Neema ikamtoshe mfalme anaposimama kupeana ujumbe. Ujumbe sio wake, bali iwe ujumbe kutoka kinywani mwako, na kibali chako kiwe juu yake anaposafiri hata kwa barabara, ukamkinge kwa mabaya. Wewe ni Mungu wa Israeli, jinsi alivyotutembelea, naomba ya kwamba anaporudi malaika aliyemwamsha na asubuhi na mapema akae malaika wa karibu kwake na pamoja na mwenzake. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wa takatifu. Amen.